Miujiza ilifanyika kwenu na kamwe hamkutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, wewe, kwa kuwa miujiza ilifanyika kwenu na kamwe hamkutubu. Ingalifanyika Tiro na Sidoni, wangalitubu wakapata wokovu. Itakuwa rahisi kwao kustahimili adhabu ya hukumu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, wewe, kwa kuwa miujiza ilifanyika kwenu na kamwe hamkutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, wewe, kwa kuwa miujiza ilifanyika kwenu na kamwe hamkutubu. Ingalifanyika Tiro na Sidoni, wangalitubu wakapata wokovu. Itakuwa rahisi kwao kustahimili adhabu ya hukumu. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo. Ole wako mwanadamu, ole wako muumini wewewe, kwa kuwa neno la Bwana mmesikia, bado mioyo yenu migumu. Ole wako mwanadamu, ole wako muumini wewewe, kwa kuwa neno la Bwana mmesikia, bado mioyo yenu migumu. Walikuja kwenu kuwahubiria, wakasema nanyi mkawapuuza. Chasikitisha kizazi hiki, kurudi kwa Bwana kumekaribia. Ole wako mwanadamu, ole wako muumini wewewe, kwa kuwa neno la Bwana mmesikia, bado mioyo yenu migumu. Ole wako mwanadamu, ole wako muumini wewewe, kwa kuwa neno la Bwana mmesikia, bado mioyo yenu migumu. Walikuja kwenu kuwahubiria, wakasema nanyi mkawapuuza. Chasikitisha kizazi hiki, kurudi kwa Bwana kumekaribia. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo. Hukumu yaja kwenu ninyi mliokataa neno, neno ambalo lingeokoa nafsi zenu mmekataa. Ole wenu, ole wenu, kama nyakati za Nuhu na Lutu, mtapokea maangamizo.
Wangu wa zamani umezikwa kabisa, na sasa mimi nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Japo nipitie milima na mabonde, Mungu nishikilie, nisiteleze nianguke, nizame dhambini tena. Utu wangu wa zamani umezikwa kabisa, na sasa mimi nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Japo nipitie milima na mabonde, Mungu nishikilie, nisiteleze nianguke, nizame dhambini tena. Zidi kuwa nahodha wangu, maana safari ndani ya bahari ngumu sana, nikiwapo kwenye upweke nina hofu mwingi, huenda nikashindwa kufikia ufalme.
Kuja hivi, kuja hapa. Nilete ile maji, maji ingine iko pale. Maji pale. Maji, nilete maji. Iko pale yangu.
Zidi kuwa nahodha wangu, maana safari ndani ya bahari ngumu sana, nikiwapo kwenye upweke nina hofu mwingi, huenda nikashindwa kufikia ufalme. Ninatafakari hapo mwanzo, nilikuwa nimezama dhambini. Niliona yalipita moyoni watu, niliyoyafikiri yaliangamiza kwangu. Lakini mwanga wa Yesu kanimulika, nikaona nuru yake, nikawa nilivyo sasa. Ninatafakari hapo mwanzo, nilikuwa nimezama dhambini. Niliona yalipita moyoni watu, niliyoyafikiri yaliangamiza kwangu. Lakini mwanga wa Yesu kanimulika, nikaona nuru yake, nikawa nilivyo sasa. Zidi kuwa nahodha wangu, maana safari ndani ya bahari ngumu sana, nikiwapo kwenye upweke nina hofu mwingi, huenda nikashindwa kufikia ufalme. Zidi kuwa nahodha wangu, maana safari ndani ya bahari ngumu sana, nikiwapo kwenye upweke nina hofu mwingi, huenda nikashindwa kufikia ufalme. Zidi kuwa nahodha wangu, maana safari ndani ya Ndugu, je, utayari? Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Ndugu, sasa mbona wasita? Njoo, njoo jiunge nasi, piga mbiu, tangaza neno, wadhambi warejee zizini. Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Ndugu, sasa mbona wasita? Njoo, njoo jiunge nasi, piga mbiu, tangaza neno, wadhambi warejee zizini. Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu.
Boni Central, Boni Central choir, please, stage.
Muda umebaki mchache, je, utayari? Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Ndugu, sasa mbona wasita? Njoo, njoo jiunge nasi, piga mbiu, tangaza neno, wadhambi warejee zizini.
Boni Central choir, Boni Central.
Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Muda umebaki mchache, marejeo ya Yesu karibu. Muda umebaki mchache, ndugu, je, utayari? Mano kaka nyithiwa matindo donge wewa ka giketo geno kuom gigo ma piny makalo. Anto achako wuoth morie polo dala kama Jawarwa nosesingo Yerusalem manyien. Mano kaka nyithiwa matindo donge wewa ka giketo geno kuom gigo ma piny makalo. Anto achako wuoth morie polo dala kama Jawarwa nosesingo Yerusalem manyien. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo.
Penjo na maduong' ir Yesu to koro duogo ito igalori kendo ok idewo duoke. Wich teko kaachiel gi sunga, ja Kristo hera onge e chunyi kata matin. Ok ri jawar duogo. Penjo na maduong' ir Yesu to koro duogo ito igalori kendo ok idewo duoke. Wich teko kaachiel gi sunga, ja Kristo hera onge e chunyi kata matin. Ok ri jawar duogo.
Ngimane piny gi mwandune duto ogali gi warabi gikalo ka yamo mama. Nyaminwa yie ilok pachi mondo wadonji e dalano manyien Jerusalem malo. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo. Lemona maduong' Jehova taya, rita e piny mar chandruok, iketo we mabit mondo apakigo wena misa imanya rombo.
Lolwe Church Choir, please. Lolwe. Lolwe Church Choir, please.
Akasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake.
Asubuhi na mapema wakaondoka kwenda katika jangwa lile la Tekoa. Yehoshafati kasema, nisikilizeni enyi wana wa Yuda nanyi wenyeji, aminini Bwana Mungu, kwani ni yeye mwenye vita, kwani vita hivi sivyo vyetu. Nina uhakika kwani ushindi tutaupata, kwani Mungu wetu ni mwenye nguvu. Asubuhi na mapema wakaondoka kwenda katika jangwa lile la Tekoa. Yehoshafati kasema, nisikilizeni enyi wana wa Yuda nanyi wenyeji, aminini Bwana Mungu, kwani ni yeye mwenye vita, kwani vita hivi sivyo vyetu. Nina uhakika kwani ushindi tutaupata, kwani Mungu wetu ni mwenye nguvu.
Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake.
Walipoanza kuimba na kusifu jina la Bwana, ushindi kwao ukapatikana. Adui zao wakachanganyikiwa, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Semeni kwa furaha kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Nasi leo tumwamini Mungu wetu, atatushindania kwa yale yanayotukumba. Walipoanza kuimba na kusifu jina la Bwana, ushindi kwao ukapatikana. Adui zao wakachanganyikiwa, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Semeni kwa furaha kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Nasi leo tumwamini Mungu wetu, atatushindania kwa yale yanayotukumba.
Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake.
Guest choir on stage. Guest choir on stage, three items.
Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Yehoshafati kasimama kasema, enyi watu wa Mungu, msihofu, simameni, mjipange na muanze kuimba, kisha mtaona ushindi wake. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye akahuzunika, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa mfalme, aliyemuagiza amuhudumu Esta. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo haya maana yake nini, Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi atatenda kwa wakati wake. Alimfanya Esta malkia, Wayahudi wakakombolewa toka mikononi mwa mfalme, hawakuuawa. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi kukubariki atatimiza. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi atatenda kwa wakati wake. Alimfanya Esta malkia, Wayahudi wakakombolewa toka mikononi mwa mfalme, hawakuuawa. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi kukubariki atatimiza. Nanyi watumishi wake Mungu mliojazwa misongo ya maisha, hata mkiwa karibu kukata tamaa, kuweni na imani kwake, japo ikichelewa chelewa, kwa majibu ya kamili atayajibu kwa wakati wake mwenyewe. Nawe kazi yako ni kumwamini. Shika imani yako iwe thabiti, isiyumbeyumbe na nguvu yake Shetani, ambaye tamanio lake ni kuushinda nguvu zake Rabana, lakini Mungu yupo, mambo yote ataweza rahisisha. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi atatenda kwa wakati wake. Alimfanya Esta malkia, Wayahudi wakakombolewa toka mikononi mwa mfalme, hawakuuawa. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi kukubariki atatimiza. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi atatenda kwa wakati wake. Alimfanya Esta malkia, Wayahudi wakakombolewa toka mikononi mwa mfalme, hawakuuawa. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi kukubariki atatimiza. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama Mungu, akiahidi atatenda.
Luonga uru ni mandi, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Ngang' ngang' kik uluonga ni Naomi, luonga uru ni Mari, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Kane Naomi ni e piny Moab, noparo adiera. Kata Ruoth Nyasaye noparo joge, momiyogi chiemo e kar chandruok. Nyasacha paro joge, kata in be onyalo konyi. Ka iyudori e chandruok, yie ipar Ruoth ka ilemo. Nyasacha paro joge, kata in be onyalo konyi. Ka iyudori e chandruok, yie ipar Ruoth ka ilemo. Kane Naomi ni e piny Moab, noparo adiera. Kaka Ruoth Nyasaye noparo joge, omiyogi chiemo e kar chandruok. Nyasacha paro joge, kata in be onyalo konyi. Ka iyudori e chandruok, yie ipar Ruoth ka ilemo. Nyasacha paro joge, kata in be onyalo konyi. Ka iyudori e chandruok, yie ipar Ruoth ka ilemo. Ngang' kik uluonga ni Naomi, luonga uru ni Mari, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Ngang' kik uluonga ni Naomi, luonga uru ni Mari, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Ngang' kik uluonga ni Naomi, luonga uru ni Mari, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Ngang' kik uluonga ni Naomi, luonga uru ni Mari, nikech joga duto manadhigo, mwandu duto orumo te. Nene aya ka an gi mwanduna, to koro aduogo nono. Nang'o iluonga Naomi, to Ruoth Nyasaye osekuma malit kama. Ngang' kik uluonga ni Naomi, Enenda kwa nabii Ahiya umweleze shida tunazopitia. Mwanangu Abiya anaugua. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja, atajifanya kuwa mwanamke mwingine ili naye akudanganye. Ahiya aliposikia sauti ya miguu ikiingia mlangoni, akamwambia, Bwana aliwatukuza miongoni mwa watu, lakini mmekosa kuliko wote. Yeroboamu alimwambia mkewe, ondoka, enenda kwa nabii Ahiya umweleze shida tunazopitia. Mwanangu Abiya anaugua. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja, atajifanya kuwa mwanamke mwingine ili naye akudanganye. Ahiya aliposikia sauti ya miguu ikiingia mlangoni, akamwambia, Bwana aliwatukuza miongoni mwa watu, lakini mmekosa kuliko wote. Tunajifunza somo hili kwa Yeroboamu, mfalme aliyejisahau na kuwapotosha wana wa Israeli. Ila za mwovu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho. Badilika na umrudie Mungu. Tunajifunza somo hili kwa Yeroboamu, mfalme aliyejisahau na kuwapotosha wana wa Israeli. Ila za mwovu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho. Badilika na umrudie Mungu. Mara ngapi Bwana ametuinua akatukirimia mibaraka yake, lakini hatimaye tumemsahau na kutenda sawasawa na mapenzi yetu. Wengi wamebadilika na kuwapotosha wana wote walio wake Mungu. Tusijisahau kwa sababu ya nguvu tulizo nazo, bali tujue maisha yetu ipo mikononi mwake Mungu, tuyaepuke maovu ili ajapo atuchukue twende naye mbinguni, ili turithi uzima wa milele. Mara ngapi Bwana ametuinua akatukirimia mibaraka yake, lakini hatimaye tumemsahau na kutenda sawasawa na mapenzi yetu. Wengi wamebadilika na kuwapotosha wana wote walio wake Mungu. Tusijisahau kwa sababu ya nguvu tulizo nazo, bali tujue maisha yetu ipo mikononi mwake Mungu, tuyaepuke maovu ili ajapo atuchukue twende naye mbinguni, ili turithi uzima wa milele. Tunajifunza somo hili kwa Yeroboamu, mfalme aliyejisahau na kuwapotosha wana wa Israeli. Ila za mwovu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho. Badilika na umrudie Mungu. Tunajifunza somo hili kwa Yeroboamu, mfalme aliyejisahau na kuwapotosha wana wa Israeli. Ila za mwovu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho. Badilika na umrudie Mungu. Tunajifunza somo hili kwa Yeroboamu, mfalme aliyejisahau na kuwapotosha wana wa Israeli. Ila za mwovu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho.
Zina za Mungu zina mwisho, huwezi kushindana na rafu, kiburi cha watu waovu kina mwisho. Badilika na urudie Mungu. Walichukua mwendo mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe langoni mwa kaburi? Hata walipotazama waliona lile jiwe limekwisha vingirishwa. Walichukua mwendo mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe langoni mwa kaburi? Hata walipotazama waliona lile jiwe limekwisha vingirishwa. Wanawatafuta walio hai miongoni mwa wafu. Basi nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulia Galilaya, ya kwamba awatangulia Galilaya. Kafufuka Yesu, kafufuka, kwani Yesu hayumo tena kaburini, ameshinda kifo Yesu. Hayumo tena kaburini, kama alivyoshinda kifo, nasi tutashinda kifo, mwishowe tutakuwa huru. Mbona watafuta walio hai miongoni mwa wafu? Basi nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulia Galilaya, ya kwamba awatangulia Galilaya. Kafufuka Yesu, kafufuka, kwani Yesu hayumo tena kaburini, ameshinda kifo Yesu. Hayumo tena kaburini, kama alivyoshinda kifo, nasi tutashinda kifo, mwishowe tutakuwa huru. Walikimbia toka kaburini, tetemeko na ushangao ukawaingia. Pale Mungu alipatoka sasa aliwapasha habari. Sikizeni, Yesu yule aliyesulubishwa amefufuka tena yuko hai. Nao waliposikia kama yuko hai, nao hawakusadiki. Walikimbia toka kaburini, tetemeko na ushangao ukawaingia. Pale Mungu alipatoka sasa aliwapasha habari. Sikizeni, Yesu yule aliyesulubishwa amefufuka tena yuko hai. Nao waliposikia kama yuko hai, nao hawakusadiki. Wanawatafuta walio hai miongoni mwa wafu. Basi nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulia Galilaya, ya kwamba awatangulia Galilaya. Kafufuka Yesu, kafufuka, kwani Yesu hayumo tena kaburini, ameshinda kifo Yesu. Hayumo tena kaburini, kama alivyoshinda kifo, nasi tutashinda.
Kifo mwishowe tutakuwa huru. Bwana watafuta walio hai miongoni mwa wafu. Basi enendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulia Galilaya, ya kwamba awatangulia Galilaya. Kafufuka Yesu, kafufuka, kwani Yesu hayumo tena kaburini, ameshinda kifo Yesu. Hayumo tena kaburini, kama alivyoshinda kifo, nasi tutashinda kifo, mwishowe tutakuwa huru. Bwana watafuta walio hai miongoni mwa wafu. Basi enendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulia Galilaya, ya kwamba awatangulia Galilaya. Kafufuka Yesu, kafufuka, kwani Yesu hayumo tena kaburini, ameshinda kifo Yesu. Hayumo tena kaburini, kama alivyoshinda kifo, nasi tutashinda kifo, mwishowe tutakuwa huru.
Enda umarch. Enda march.